Yes, dakika 90 zimeisha, Yanga na Geita Gold ambapo wanacheza kuwania kombe la shirikisho la Azam robo finali, na Yanga wakiibuka wakiweza kufanikiwa kufuzu kuingia robo finali. Na tazama goli la Mayele alivyoweza kuwachapa Geita Gold. Geita Gold wameachia na Yanga pale Mayele akafanya yake. Hebu tutazame hii.
Sure Boy ameiweka kwa Tuisila Kisinda sasa na mbio zake, inawekwa ndani, Mayele! Fiston Kalala Mayele anapokuwa Mayele muda wote kunakuwa na hatari inaweza kutokea. Wametoa sasa Geita, wametoa Geita. Mbio za Tuisila Kisinda zimelipa. Pasi murua, wana Yanga hao wakiwa wanashangilia kweli kweli. Cedric Kaze, sabu ambazo amezifanya zimelipa. Sure Boy alitanguliza ile kwa Tuisila Kisinda, amechomoka kama mshale, akamwekea tu Fiston Kalala Mayele, akaugusa kidogo tu ule mpira ukampita Mark Arthur Arakaza. Bao la kwanza kwa wananchi katika mchezo wa leo. Utatoa utoi, wametoa Geita. Geita wametoa. Hatari sana huyu Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa washambuliaji. Sure Boy alitanguliza ile kwa Tuisila Kisinda, amechomoka kama mshale, akamwekea tu Fiston Kalala Mayele, akaugusa kidogo tu ule mpira ukampita Mark Arthur Arakaza. Bao la kwanza kwa wananchi katika mchezo wa leo. Utatoa utoi, wametoa Geita. Geita wametoa. Hatari sana huyu Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa washambuliaji.